Trump kwenda China. Kwanza kabisa, kitendo cha Trump kwenda China kinakupa picha mkubwa ni nani. Hey, Waswahili wana methali yao wanasemaje? Mwenye shida amfate mganga. Unganisha hapo. Kabla Trump hajapanda ndege yake Air Force One kwenda China, alipewa ujumbe huu na ubalozi wa China ndani ya Marekani. Naomba nikusomee ili ujue wanaojitambua wanavyojua kusisitiza mambo yao. Chinese Embassy in the US. The four red lines in China-US relations. They must not be challenged. Namba moja, the Taiwan question. Namba mbili, democracy and human rights. Namba tatu, parties and political system. Namba nne, Chinese development right. Ukitoa namba moja ya Taiwan ambayo sisi wa Tanzania hatuna, tatu zilizobaki zote huwa tunahubiriwa na Marekani na Umoja wa Ulaya. Demokrasia na haki za binadamu. Juzi tu yule jamaa anaomba ubalozi alikuwa anatuhubiria uhuru wa kuabudu, ndio hiyo unaiweka hapa kwenye namba mbili, demokrasia na haki za binadamu. Wa China wamemwambia Trump, huko unakokwenda usituhubirie demokrasia na haki za binadamu. Namba tatu, pathways and political system, mfumo wa kisiasa. Kumbuka mfumo wetu wa kisiasa tumeletewa na wazungu na Wamarekani. Wamarekani na Umoja wa Ulaya ndio wametuletea demokrasia, nchi iendeshwe kidalali. Namba nne, Chinese development, haki ya kimaendeleo, vita ya Iran na Marekani. Iran anapigania haki ya kimaendeleo. Watanzania, hii dunia unataka udanganywe mpaka lini? Unataka udanganywe mpaka lini hii dunia iliyo uchi? Sasa twende kwenye mwenye shida huwa anamfuata mganga. Hakuna siri, uchumi wa Marekani uko kwenye life support. Yaani kama hujui, labda hujui somo la uchumi. Huwa napenda kushare. Mara mwisho nimewaambia mkasikilize ile video ya ilikuwa ni Al Jazeera, nikawekea na linki yule profesa wangu Richard Wolff. Huyu ndio mtu ambaye amenitoa ujinga wote niliofundishwa high school kuhusiana na dunia. Kwa sababu unapokuwa shuleni pia unafundishwa na dunia, lakini unafundishwa katika mrengo wa kisiasa. Lakini unapokutana na watu ambao wako neutral na kuambia ukweli kama Richard Wolff, anakufanyia mind, tuseme deliverance ya ubongo. Brain deliverance, sijui nisemeje. Yaani huo ndio ukombozi wa ubongo. Sababu ubongo ulikuwa umelogwa. Kimsingi wengi tunaopita katika tunapata elimu hizi za kimagharibi tunalogwa. Sasa tuje sasa safari ya Trump alivyotoka Marekani kuja China. Amekuja na nani? Trump ana kundi kubwa la ma CEO, wakuu wa makampuni makubwa pale Marekani, makubwa, Nvidia, Tesla, wakubwa wote unaojua wewe Marekani. Kama kuna ambaye hakuja labda amemtuma mtu mkubwa ofisini kwake, lakini Elon Musk, bosi wa Nvidia, wengi wengi mnaojua, nimewataja hao maarufu mnaowajua mimi, kuja nao China. Hii ni nini? Business trip, right? Trip ya kibiashara. Uchumi wa Marekani uko hali mbaya, na anayeunyonga wengi hamjui ni China. Wengi kabisa hamjui anayeunyonga uchumi wa Marekani ni nani? Ni China. Kwa Trump, kwa sababu Trump hawawakilishi wananchi wa Marekani, Trump anawakilisha wafanyabiashara wa Marekani. Ndio unaona trip yake amekuja na wafanyabiashara. Kumbuka huu ndio ujinga hata huku kwetu, Mama Samia akisafiri inabidi aende na kundi la wafanyabiashara. Upande wa China, Xi Jinping akisafiri hatembeagi na kina Alibaba, anatembea na kundi la viongozi wa chama cha CCP, ambacho nitoe mfano mzuri wa Tanzania wanielewe. Tengeneza picha, Mama Samia anasafiri, anakuwa na kundi la wawakilishi wa maendeleo kwa taifa letu, sababu unavyosema maendeleo ni maana yake ni biashara na connection. Lakini sasa sio wanasafiri akina Mo, akina Bakhresa, akina GSM, no. Wanasafiri watu labda delegate moja atatoka Mbeya, delegate mwingine atatoka Singida, Arusha, kulingana na kitu ambacho tunataka kwenda kuki advertise huko Rais Samia anakokwenda. Labda wa Arusha ataenda China labda au India, atasema jamani, sisi tuna Tanzanite hapa, tunaomba partnership, tunaomba soko, tunaomba whatever stuff like that. Lakini sio mfanya biashara. Mfanya biashara, hey, ndugu zangu, nawapa picha. So nirudi kwenye mada kwanza. Trump Kwa sababu uchumi wa Marekani uko hali mbaya na mwenye uwezo wa kuokoa uchumi wa Marekani ni China, hakuna mwingine. Matajiri huwa wanakopeshana matajiri kwa matajiri. Tajiri hawezi kwenda kwa maskini kumhubiria shida zake. Maskini atamsaidia nini? Nirudi nyuma kidogo. Wakati Uingereza iko katika steji za mwisho za kudondoka, safari za Uingereza kwenda Marekani zilikuwa nyingi. Tafsiri yake nini? Uingereza alikuwa anamkabidhi Marekani baadhi ya majukumu huku akimuomba amsaidie asidondoke kabisa. Kwa uhusiano wa Uingereza na Marekani wakati Uingereza inadondoka ndio uhusiano wa Marekani na China kwa sasa. It's a friction relation. Lazima utakuwa na shida, lakini inafika mahali inabidi umwambie mkubwa mwenzako kwamba mkubwa, we kula hapa, lakini hapa bana niachie. Ndio mchezo unaochezeka. Hakuna alternative, lazima America bow down kwa China. Sasa tuangalie sababu kuu kabisa za Trump kutoka Marekani kuja China. Hakupenda, lakini haina budi. Namba moja, viwanda vya Marekani vina struggle. Kwenye zile vita za kodi, kuna biashara mpaka leo hii hazijafunguliwa na wa China kwenda Marekani. Yaani serikali ya Xi Jinping bado imezipiga lock. Nitakupa mfano. Kwenye ile vita ya kodi, Boeing alikuwa na contract na nchi ya China in total kutengeneza ndege 600. Ndege moja, mbili, tatu, 600 za Boeing. Hiyo contract imesimamishwa mpaka leo. Unafikiri Boeing watajisikia vizuri? Twende kwa hao watengenezaji wa chips, hizi electronic chips na vitu vingine. Raw material anaye control ni China, rare earth metal zile ambazo yule balozi anayekuja Tanzania anaanza kuzipigia mahesabu. Hiyo biashara bado China ndo anaicontrol, sio leo wala kesho Marekani ataimaster. Kwa kuna baadhi ya biashara nyingi sana ndani ya Marekani zimesimama kwa sababu ya ile vita ya kodi ya kipindi kile. Usijizime data, ukikuta product imeandikwa made in America, bado component, vifaa vya kuitengeneza ile hiyo bidhaa zimetoka China. Manufacturer wengi wa Amerika wao wanasema ukweli kwamba ukitaka faida kweli huwezi kutengeneza product ndani ya Marekani from scratch. Tuelewane, sio mimi, wa Marekani wanasema unataka kutengeneza bidhaa upate faida ndani ya Marekani, useme uanze kuanzia mwanzo kabisa, wazo, tengeneza hizo component, uziassemble mpaka ikamilike bidhaa kwa kutumia wa Marekani tupu, huwezi kupata faida. Huwezi kuiuza hiyo bidhaa katika level ya kimataifa, huwezi kushindana na wa China. Kwa una wazo, inabidi ulitengeneze wazo lako, tengeneza script ya wazo lako. Baadhi ya tenda utawapa wa China, bidhaa zitakuja, utaziassemble, utauza nayo utapata chakula. That's how it is. Kwa hiyo katika hiyo cheni niliyokupa, kuna watu viwanda vyao vinakufa na China anaviua kwa sababu tu Marekani baada ya Trump kuingia madarakani alijiona wana nguvu kama zamani. Yaani ile Marekani ya miaka 80 kuja mpaka 90 wanahisi ndio leo hii 2026. Hawataki kukubali, lakini hata Mwingereza hakukubali mpaka ikafika sehemu akasema it's over. Imeisha hiyo. Kwa hiyo hawa akina Elon Musk, akina Nvidia na wengineo wamekuja na Trump kuja kuombewa msamaha kwa bidhaa zao, kwa biashara zao zilizosimamishwa na China. Mfano kama nilivyokupa swala la Boeing, biashara Boeing na China bado. We tenda ya ndege 600. Hivi kuna taifa linaweza likakupa hiyo tenda duniani? Tutengenezee ndege 600. Ndugu zangu, China ni mdomo mkubwa unaoimeza Marekani bila hata kutafuna. Hata vakina Hollywood vinajua vikitengeneza movie, ukipata soko la China umerudisha hela yako na faida. Ukija Afrika na Ulaya unaokota okota faida tu, lakini China inakurudishia kila kitu. Wao wenyewe wanasema you secure Chinese market, you don't need another market. Ukilipata soko la China uhitaji soko lingine, huko kwingine unaokota faida tu. Usipigane na China, usigombane na China. Kwa hiyo safari ya Trump kwa Xi, mwenye shida anamfata mganga. Tukirudi nyuma, mkopeshaji mkubwa wa Marekani alikuwa ni China. Nasema alikuwa kwa sababu kwenye hii vita baada ya Trump kuingia wakasuguana, yani baada ya China kuanza kusuguana na Marekani, China imeslow kuikopesha Marekani. Yaani mkopeshaji mkubwa sasa hivi wa Marekani ni Japan, sio China. Na Japan kumkopesha Marekani ni sawa na Tanzania visiwani kuikopesha Tanzania bara. Lazima tuweke hivyo. Japan bado inatawaliwa na Marekani. Kwa Kwa ni kama vile hela ya Japani imeingia Marekani, badala ya Marekani kumpa Japani ambaye nitakulipa, naitumia hii nitakulipa. Si ndio mchezo tunaofanyaga Wazanzibari? Wazanzibari wanatudai hela kibao. Tutawalipa nini lini? Tukitoka kwenye mfumo wa kidalali ambao tulionao, tukarudi kwenye mfumo wa JKT, mbona tunawalipa tu? Kwa sababu kazi ya bara, kazi ya Zanzibar ni kutulinda sisi. Wao wanatakiwa wacheze bao, hawatakiwi kufanya kazi yoyote, wao ni walinzi. Nisiende huko. Kwa hiyo baada ya msuguano wa China na Marekani, China siku hizi haikopeshi Marekani. Kwa hiyo mkopeshaji mkubwa wa Marekani kwa sasa ni Japan, wa pili ndo China. Lakini bado Japan hana nguvu ya kumkopesha Marekani the way anavyotaka. Yaani kuna kiasi cha fedha unajua kabisa nikienda kwa China kipo, lakini tumeshagombana, tunafanyaje? Kwa hiyo uchumi wa Marekani uko hali mbaya. Unajua tajiri akikwambia ana shida ya fedha huwezi kuelewa, kwa sababu ya nyumba lake alilonalo, magari ya gharama, baadhi ya biashara zake zinaenda. Lakini akikwambia yuko hali mbaya, wafanyabiashara ndo wanaelewa ninachokiongea, kwamba ulizoea kuwa na mzunguko wa milioni 5, 6, 7 kwa wiki au hata kwa siku wengine mpaka milioni 1, milioni 900,000 kwa siku, unapagawa, unaona naelekea wapi? Tengeneza hiyo picha ndio utaijua Marekani inaelekea wapi. Kwa hiyo wale walikuwa wanataka niwape brief ya safari ya Trump kwenda China. Trump anajaribu kuliokoa taifa la Marekani kiuchumi, na masia pekee anayeweza kuliokoa hilo taifa ni China. China na yeye ameshajitambua, hataki ushirikiano na Marekani katika hiyo level. Ndio maana kabla hajapanda ndege bwana Trump akapewa hayo masharti manne niliyokusomea. Usijizime data, hiyo oda imetoka China kabisa. Serikali ikamwambia yeye, kabla huyo mjinga hajapanda ndege kuja kwetu, mpe hayo masharti. Kama anakuja kibiashara aje tuongee kibiashara. Asituambie masuala ya Taiwan, asituambie masuala ya haki za binadamu, asituambie masuala ya demokrasia, asituambie namna ya tufanyeje tufanikiwe. Kama yeye alikuwa anajua namna ya kufanikiwa, kwa nini asitumie hizo njia ya kufanikiwa? Wanakuja kutuhubiria si njia ya kufanikiwa. Kwa maneno mafupi, Trump ni mgonjwa aliyekwenda kwa mganga Xi Jinping kutibiwa matatizo ya kiuchumi. Usijazwe picha nyingine kwenye kichwa chako. Hiyo ndio picha ibebe. Uthibitisho ni delegate, ni wajumbe ambao Trump ameambatana nao. Akina Elon Musk. Elon Musk amewekeza sana China, si ndio? Elon Musk nani? Marekani. Elon Musk ameenda kuwapigania wa Marekani. Ndugu zangu, tunatakiwa tubadilishe mfumo wetu wa kisiasa na kiuongozi, tutoke kwenye mifuko ya madalali. Rais Samia anasafiri, anaambatana na kundi la wafanyabiashara. Ujinga waliotufundisha wa Marekani na wa Ulaya. Yaani madalali kwa madalali wanadalalia ardhi yetu. Kila siku tunalia matatizo tu, kama vile hatujui matatizo yanatengenezwaje. Like really? Ni marufuku rais wetu kusafiri na wafanyabiashara, kwa sababu kazi ya wafanyabiashara ni kudalalia roho za watu. Shabibu kashatuambia. Rais wenu amesafiri na kundi la wafanyabiashara kwenda India. Wanaingia mikataba ya kutengenezewa dawa feki. Alafu huyo mfanyabiashara anapata tenda kusupply hizo dawa Tanzania nzima. Uli ambali wa Tanzania. Tanzania, hii dunia ukitaka kudanganywa, umependa kudanganywa. Hii dunia ni ngumu kudanganya watu. Kilicho mbele yetu ni kuichomoa serikali yetu kwenye mifumo ya madalali, na njia pekee ni kuitoa serikali kuwa dalali wetu na kuifanya serikali kuwa tarishi. Lazima serikali process, lazima tufanye mchakato wa kuifanya serikali kuwa tarishi na sio dalali. Sisi ndo tunaituma, tunataka hichi, hatutaki hichi, kama IRGC wanavyofanya, wanavyowatuma akina Pezeshkian na Abbas Araghchi. Kwa Tanzania, Marekani ni mgonjwa aliyekwenda kwa mganga China kutibiwa magonjwa yake ya kiuchumi. Tuelimike, tusiwe wasomi.